Unaona, na hapa vile vile unaweka. Ukiweka naona na hapa vile vile nini inakuwa unaweka. Jitahidi kila engo ivute. Unaona? Kwa hiyo sasa kipimo chako hichi na hichi kinafanana. Unaona hichi kinafanana. Unaona? Na hichi na hichi kinafanana. Jitahidi uguse engo kila engo. Kwa baada hapo utaweza kuangalia vile vile kama mara moja ulivyofanya kutoka hapa kwa hapa ngapi. Unaona? Na upajue nini? Upana wa foundation yako ina ngapi? Na vyumba vya ndani kwa ndani na nini? Ina ngapi? Baada ya kujua hivyo kila kitu kitakuwa naenda vizuri. Unaona? Unaona? Hii ndio nini? Foundation plan. Kwa maana huku na huku na huku sehemu nyingine huko vile vile, lakini foundation plan inakuwa na sehemu ina dimension mbili tu ya inakuwa dimension namba nini? Inakuwa dimension tatu, unaweza ukaweka tatu kwa nini na grid elevation. Na unaweza click na hapa grid elevation nazo nini unaziweka. Kwa itakuwa kuna dimension ya grid elevation, kutakuwa kuna total dimension, kuna upana wa nini wa vipimo vya vyumba na upana nini wa misingi ya foundation. Shafahamu? Kwa inavyokuwa inakuwa ni hivi. Inakuwa sasa bidi sasa ndio kama hivyo. Unaona? Baada ya kushatia dimension kwa sehemu nyingine kote, ushatia na huku ndani, huku nje kila kitu, baadaye itabaki ndani. Sasa ndani utatia na huku wapi? Unatia kutoka hapa na ndani, ndani unatia kutoka hapa mpaka hapo. Wajue fundi atakimpa anajua kuna ngapi, na hapa vile vile, kwa sababu hapa hatutii tena, kwa sababu hapa chumba hichi na chumba hichi kimefanana. Kwa maana atachukua kipimo hichi sare kutoka hapa mita 320 na hapa itakuwa vile mita 320. Baada ya hapo na hapa vile vile kinafanana kutoka hapa na hapa kinafanana na huko. Kwa tutachana na hapo. Kwa hiyo sisi tutafuata tutatia hapa na hapa, naambia okay. Unaona? Na kutoka zetu hapa mpaka hapa tunamwambia okay. Unaona? Na kutoka zetu hapa mpaka hapa tunamwambia okay. Na hapa mpaka hapa tunamwambia okay. Unaona? Baada ya hapo sasa ukishafanya kama hivyo ndio inakuwa nini? Ushamaliza. Naona unakuwa umeshamaliza. Unaona? Foundation yako. Maana foundation hapo kila kitu yapo. Baada hapo sasa chingine kinachofuata ni itakuwa kwa maana hapo itakuwa hii foundation plan, unaona itakuwa chora kama hivyo. Baadaye set elevation zako na kuna foundation plan. Baadaye sasa kuna kitu kingine kinaitwa grid with easy line. Kuna kitu kinaitwa grid, unaona? Sorry, kuna kitu kinaitwa marquee. So grid, kuna kitu kinaitwa marquee au marker. Marker inaitwa marker, sorry, sio marquee. Marquee ni hii hapa. Kuna kitu kinaitwa marker dimension. Unaona? Marker dimension hizi zinatofautiana, kuna kila sehemu. Kuna door marker dimension, kuna window marker dimension, kuna opening marker dimension. Sasa hizi opening zinaweza katika miongoni mwa ya door ya milango. Unaona? Sasa hizo marker dimension inakusaidia nini? Hizo marker dimension inamjulia mtu kujua upana wa mlango ni ngapi na urefu wake mlango ni mita ngapi. Kwa haraka haraka nikikwambia hata wewe uniambie, sawa, mtu amekuchorea mchoro, sawa, amekuchorea mchoro wa ramani, si ndivyo? Lakini kakuonesha hapo kwa mlango wa mbele, kakuonesha kutoka zako hapa mpaka hapa kuna mita 130 ndo mlango wako mbele uwepo, kakuonesha wewe mita 130, au either amekwambia tu. Kuna wengine nilikwambia wanakuonesha tu kwa kusogea ramani zao, Wanakuonesha direct kwenye ground floor, kwenye ground floor hii wanakuonesha opening kama ikashaka opening kama hivi, anakuonesha hapa hapa opening yako kama anakuonesha hapa hapa opening yako iwe na mita 1.5, anakuonesha ndani hapa hapa, anakuonesha. Sasa hii haitakiwi ionyeshe hapa hapa. Unaona, hii ina sehemu yake maalum, inabidi nini uionyeshe, lakini haitakiwi kuonyesha hapa hapa. Sasa akakokea hapa, amekuwekea mita 1.5 upana, sawa, akakuwekea, lakini sasa hujui, je, juu inaishia ina mita ngapi kwenda juu, kuna mita ngapi hujui. Unaona? Au mlango, unaona mlango wa chumbani, amekuweka mlango wa chumbani na 90 hapa, kuonesha hapa. Baada ya kuonesha kama hivi, mara moja, kama una kumbukumbu, nilikuonyesha kitu kimoja hivi, nilifanya hivi, nikakwambia kwa hivi, nilikuonyesha kama hivi, nimeclick hapa na hapa, nikakuonesha hivi, kama una kumbukumbu, nikaonyesha kutoka hapa hapa 260, 260. Baadaye akakuonesha mlango huu hapa utakuwa 90, akakuonesha hapo, si ndio? Mara moja nikuonesha kama kitu kama hivyo. Sasa baadaye nikakwambia hivi sivyo, haitakiwi kufanywa hivi. Unaona, hizi milango haitakiwi uoneshe hapa. Hapa amekuonesha sawa, amekwambia mlango 90 upana wake ni sawa, lakini juu ngapi? Juu huu mlango una mita ngapi juu? Ina maana fundi hajui. Unaona? Lakini sasa ukija kumuonesha huku kwenye sehemu yake husika ambayo inapatakiwa kumuonesha, kuoneshwa mtu huku, unaona? Huku inabidi uje kumuonesha. Kwa mfano unachukua hii, una click kwanza, unaona? Kuja zako hapa juu una click, nafanya kazi hapo, unaona inafunguka. Baada ya hapo sasa kuna kitu unaona dimension marker, unaona hiyo dimension marker, unakuja kwa dimension marker inakusaidia wewe ujue huu mlango wako. Fundi akishaona mlango wako dimension marker, mlango huu una mita 2.5 urefu, upana mita 130, unaona, anajua kuliko kumfanyia vile kule sehemu ambayo si sahihi ya kumuonesha huyo fundi. Ushafahamu eh? Kwa marker no marker hapo, unaona una click hapa, right click, unaambia do marker, unaona, unaambia huyo hapa D mark 22 anakuja kwa marker hii, ushamuonyesha marker. Baada ya hapo sasa unaona hapa ishafunguka hapa hapa, unaona hapa unamweka diamond hapa, unamweka. Baada ya hapo unakuja kwa hapa, unakuja kwa hapa tena, unakuja kwenye custom hapa, unaona, una click hapa, unafuta chini kwenye custom, unaandika D1, yani do 1, unaona do 1, unaona. Baada ya hapo utaenda mbele, baadaye nitakuja kuambia kwa nini nimeweka do 1, kwa nini nimeipa vile ile alama. Baada hapo unakuja marker test, unaona hapa nakoja. Baada ya hapo unakuja zako hapa, unaona napenda jina hili hapa naliweka. Baadaye hapa naweka, unaona haya. Baada ya hapo kinachofuata naja hapa, unaona na sehemu nyingine, naja hapa juu hapa dimension marker hapa, unaona dimension marker hii hapa kwenye duara ile naliacha, ndo kama kule kwenye zile grid elevation zile nilikwambia, unafuta unaweka 5. Nitakuonyesha jinsi kwa sababu gani tunaweka 5, kwa sababu tunafuta ile 10 tunaweka 5. Au tuache kwanza tuandike hii 10 afu tutakwambia kwa sababu gani tunaweka 10. Naona inakuwa hivyo. Baada hapo tunaambia okay. Unaona? Tukaambia ile 10 sasa tukishaweka hivi tayari. Kwa maana hapa anajua fundi, anajua upana hii hapa. Kutoka hapa mpaka hapa, hapa kwa maana hapa hapa kwenye kuchora kwenye kuseti zile tofali sasa pale anajua. Kwa sababu ile hizi ramani kuna peji karibuni kama 10, 12 zinakuwa. Unaona? Kwa maana akishafika sehemu kwa mfano kama hapa au hapa, unaona kwenye sehemu ya kuseti tofali. Kwa maana hapa sasa akifungua kile kitabu cha ramani akiangalia pale pap kwenye ground floor hapa si hamna takiwi kuwekewa hapa, unaona si hamna. Kwa sasa ataenda kwenye marker dimension, unaona ataangalia, je, hapa kuna mita ngapi? Kwa hiyo ataona kwenye nini?
Kutumia huu mchoro ninaochorea mimi huu kwenye hizi maka hizi ndio atajua kuna mita fulani, unaona, tuone. Au hapa mbele kuna mita ngapi, atajua kaweka hapa fundi mchoraji. Kwa hiyo hapa kwa upana kuna mita 1 na mita 1.30, urefu height yake kwenda juu mita 2.50 au mita 2.5, ndio inavyokuwa hivyo. Sisi tumefahamiana hapo msikilizaji wangu. Na vile vile kumbuka msikilizaji wangu, kama mara yako ya mwanzo kufuatilia channel yetu TE.RO TV, basi usiache kusubscribe, kulike na pamoja na kucomment. Unaona, comment ukishaona video, comment kama tuseme tumekosea, comment ili mradi siku nyingine sehemu nyingine fanya tusizidi kukosea, au kama unajua nayo comment ili mradi upate kwenda mbele. Unaona? Kwa sasa ina maana na hivyo. Kwa sasa hapa sasa tuliacha kule kwa sababu kule tumeweka 10 kwa sababu gani? Maana ile 10 ile nilikwambia tufute ile 10 tuweke tufute 10 tuweke 5. Unaona hii 10 sasa iliyobaki, ile 10 ile ndio hii duara ile linakuwa kubwa. Sasa ili mradi sasa tuweke pale 5, sasa bidi lipungue ile duara liwe 5 ndio lipungue. Unaona? Kwa hiyo sisi tutafanya vipi? Tunajaza tunakuja huko juu, tunafuta hii 10, tunaweka ngapi? 5. Baadaye tunaambia okay. Sasa naona duara limepungua kwa maana hii ishapungua. Kwa sasa hapa panakuwa nini? Unaona? Sasa na hapa hii imeweka D1 hii kwa sababu milango inatofautiana. Unaona? Kuna mlango mita 1.30, kuna mlango mwingine 90 90, unaona kuna mwingine 75 ya chooni. Sasa hii ndio nimeweka hii jina D1 ni ipo moja, unaona? Kwa sasa hii D2 itakuwa mingi D2 kwa sababu ipo mingi kwa vyumbani, unaona? D2 inakuwa milango ya nini? Kwa 90 90, kama kuna 90 na click 90 na huu unaona 90 upo, unaona? Na huu na 90. Na huu na ngapi? Na 90. Kwa sasa hizi ndio zinakuwa D2, unaona? Utaseti kuna D2 kwenye dimension mark. Hadi zako huku marker unaambia D22, unaambia diamond unamweka, umeona? Baada ya hapo unakuja hapa juu, unakuja kwenye customer, unafuta customer, andika D2. Unaona? D2. Kwa sababu D2 ina maana mlango wa pili huo, ina maana mlango wa mwanzo una kipimo chake na mlango wa pili na kipimo chake. Baada hapo sasa unajua tena hapa kwenye dimension marker unafuta 10 unaweka 5. Baada hapo naambia okay. Ushaona? Ukishaambia hivyo okay, sasa hapa inabidi sana uzipange zikae vizuri. Nafuta hapa, unaona? Na hii unaona? Kwa baada hapo sasa unazivuta unaziweka vizuri. Na angle hii unakamata, unashusha mpaka chini hapo unaiweka. Na unazipanga vizuri. Na hapa una click unavuta hapa. Unaona? Na hapa vile vile unavuta mpaka chini. Unaona? Na hapa unapavuta. Kwa maana kama hapa mlango unajua, mlango una mita 90 sentimita 90, urefu mita 2.5. Kwa maana kitu rahisi kuliko kwa nini kuweka huku uchafua huku kwenye ground floor huku. Unaona? Usiweke huku vipana au upana wa milango. Sio hapo naweka mlango, sio takiwa. Mlango una sehemu yake maalum ya nini? Ya kuweka, sio huko. Kwa hiyo tena hapa na escape. Baada una click hapa hii cha zambarau kipoint mpaka unaita juu. Baadaye unachukua kitambaa cha zambarau unaita mpaka chini hapa, baadaye unavuta na hii unaleta hapa. Unaona? Kwa hiyo na hapa ni vile vile unachukua hii unavuta unaweka hapa. Kwa hiyo na hii vile vile fanya unavuta zambarau unaweka hapo, na hapa vile vile unaweka, unafanya unaweka, unatafuta sehemu nyingine.
Unaona? Kwa maana kila sehemu pana nini? Panaonekana. Unaona hivi ilivyo hivyo. Unaona? Kwa hiyo pangana vizuri, kwa maana unajua mlango huu upana wake huu, urefu wake huu, mlango huu upana wake huu, urefu wake huko. Kwa sasa chengine sasa na huku na hii na haya madirisha yote haya madirisha haya. Haya madirisha yote haya utafanya vile vile kama queue kote utaweka ile maduka mateko haraka pamoja. Utaja huku kwenye madirisha, siba madirisha, uta click madirisha, sema control A, madirisha yakamatika. Kisha kama dakika hivyo, baadaye una escape, una shift, una click dirisha hili lisiwepo na dirisha hili lisiwepo. Haya mengine yaache fanye yawepo. Baada ya hapo sasa, haya madirisha yote yapo sare, hapo pana wote upo shirika yapo sawa. Kwa hiyo sasa na click huku window, baadaye itakuwa nini? No marker, unaweka marker. Baada ya hapo unaweka hapa diamond, baadaye unaweka nini? Customer chini, unaandika window 1. Unaona? Baada ya hapo kuja hapa, nakuja hapo badilisha jina, unaona? Nabadilisha na huku unaweka 5, unaona? Basi itakuwa ishakamilika. Unaona? Itakuwa ishaka sawa, lakini cha kufanya tu utapunguza tu, weka sawa, sababu imerefu sana, utapunguza ile size isichoshe sana. Kwa baada ya hapo utavuta kama ninavyovuta mimi, weka shift navuta na huko fanya utavuta kama navuta mimi hivyo. Sasa kila sehemu utafanya utavuta kama nani, kama ninavyoweka mimi, unashika dirisha utavuta mpaka hapa chini, utaweka, yani unazipanga fanya at least mimi ivutie. Unaona? Baada ya hapo hapa ndani unavuta na hapa, unaona, na hapa vile vile unafanya kama hivi, unaona. Unaona? Kwa maana kila sehemu unafanya utafanya hivi, sema sawa, mlango wa nyuma huu na utaweka, utaipa maka na utaweka huku, utaambia huyu nataka customer, utaangalia na ngapi, itakuwa dot 2. Unaona? Kwa uta click. Kwa sasa namuona hivi hata mtu anajua, kumbe inafanyika hivi. Kwa maana hii inakuwa nini? Inakuwa ni maka. Unaona? Kwa hiyo maana nini inakuwa ni hivi, kila sehemu inakuwa ni hivi. Kwa hiyo sasa msikilizaji wangu, itakuwa tushafikia mwisho kwa hapo. Unaona? Kwa marker and window, the window and door marker. Kwa hiyo itakuwa zote nini? Shirika pamoja kama hivi. Kwa hiyo inajulikana. Kwa hiyo marker, dimension, foundation na zile picha zote nne na ground floor zote tayari. Haya, chengine kwa hapo unaona, nitakuja kuelezea, nitakuja kuweka